Katika ulimwengu wa sasa wengi wamekuwa na ndoto ya kujiajiri na kujitegemea ili kuweza kujikimu. Hata hivyo, sio wote wamefanikiwa kutimiza ndoto hizo, ila wako katika safari ya mafanikio.
Katika makala ya juma hii ya Kazi ni Kazi, Fredrick Muoki anamwangazia Robert Manyala alianzisha kampuni yake ya kutengeneza programu za kidijitali na sasa amewaajiri zaidi ya wafanyikazi 100. Hebu tazama.
Hujambo, natumai ubuheri wa afya. Katika ulimwengu wa sasa, teknolojia ni mojawapo ya mbinu ambazo zimekumbatiwa na wengi kujimudu na kujiendeleza kimaisha. Katika makala ya juma hili nimepata nafasi ya kipekee ya kusemezana na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Robisearch, kampuni ambayo inatengeneza programu za kidijitali humu nchini na Afrika Mashariki. Anajulikana kama Robert Manyala. Ungana nami.
Tunajulikana kutengeneza programming kama ile ya point of sale ama ERP, wengine wanaitanga Business Management Solution. Tunawasaidia watu kutengeneza website, mtandao pia tuko pale, tunafanya watu attend kwa Twitter waweze kupata makastoma wengi, wateja wengi kutoka popote hapa Kenya. Pata mtu ako na biashara, watu wanamuibia kutoka morning hadi jioni, hajui nitafanya nini, wanakujanga wanakimbilianga Robisearch. Unasema watu wa Robisearch, nimechoka, nafunga hii biashara, nifanye nini? Tunasema usiwe na wasiwasi, hapa ndipo leo utapata ile suluhisho unataka. So tunapenga point of sale pale kwa biashara. Tumepata mtu anaibiwa stoki, maybe ako na bako na restaurant, watu wengi wanakuja na unagundua anafunga tena. Robisearch kazi ni kazi, tumeensure huyu mtu at least anaweza pata profit nyingi sana. Hiyo inamaanisha system itamsaidia kujua stock yake ni ngapi, ngapi imeuzwa, na kama kuna mtu anataka kuiba anakuja na stock yake, system inakusaidia kupeana hiyo alert. Tuko na aina mbili ya software. Tuko na zile zimetengenezwa tayari, natonga off the shelf, unatengenezwa na ziko tayari. Wewe unakuja unasema, because mtu yote mwenye ana run hardware yote ya Kenya zinaruniwa the same. Changamoto kubwa tumepata kwa hii biashara ni kwanza kabisa ni teknolojia hu change kila mara. So kama kila siku ama kila mwezi uwezi kufanya research mzuri, utagundua watu wamekupita. Naipenda sana hii kazi. Hii kazi ilianza kitambo 2011 nilipoenda Science Congress. Hivyo ndio maana tunaambia wanafunzi mara nyingi wakiwa shuleni waweze kuenda kwa hizi event. Nilipoona vile watu wanatengeneza programu, nilisema lazima nikuwe mmoja yao. So ni kitu naipenda, kitu naifanya, because changamoto kuu ya programming ni moja. Code moja inaweza kusumbua for one week, one month. So kama una subra, kama una like vigor, passion, my friend, hautaendelea nayo. So inahitaji ile research, kuvumilia ndio uweze kufanya. Of software developers tunawaambia kuna njia nyingi. Kwanza unaweza somea kwa university ama college. Ukitoka na maybe ulikuwa umetoka au kwa umetoka na kitu ama kuna challenge bado uko nazo, unaweza kwa kampuni ya software development like Robisearch Africa where tunakusaidia kudevelop, ama unaweza tafuta internship or attachment kwa whichever company. Na pia tuko na kampuni kama Moringa inasaidia software developers from A to Z on the same.